Ufafanuzi wa wizara siku zote umekuwa ni kwamba haujatoa kibali cha kuwarejesha kazini watumishi waliobainika kughushi vyeti au kutoa taarifa za uongo za ajira zao. Kwa msingi huo, msamaha uliotolewa na serikali wa aidha kuwalipa mafao na stahiki au kuwarejesha kazini hauwahusu watumishi walioondolewa kazini baada ya kughushi vyeti au kutoa taarifa za uongo katika kumbukumbu zao rasmi za kiutumishi kuwa wana elimu ya kidato cha 4. Utaratibu wa kushughulikia watumishi waliogushi vyeti au kutoa taarifa za uongo ulikwisha tolewa awali na serikali na haujabadilika. Hivyo bado msimamo wa serikali kuwa watumishi wote 15,538 waliobainika kughushi vyeti vyao hadi sasa hawastahili kurudishwa kazini wala kulipwa mafao au malipo yoyote. Naomba kusisitiza kwamba kwa idadi ya watumishi ambao 4380 ambao tumewazungumza, zaidi ya watumishi 1643 tayari wamesharejeshwa kazini na tayari serikali imekwisha lipa takriban bilioni 2 milioni 613 laki 978 na 35 na senti 54. Watumishi 1643 tayari wamekwisha rejeshwa kazini baada ya kuondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kimakosa. Uhakiki wa madai ya waliobaki unaendelea na yataendelea kulipwa kwa kadri inavyotakiwa. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema hapo awali, watumishi 15,578 wameondolewa kazini, na hii ni kutokana na kubainika kughushi vyeti vya kufaulu mitihani yao ya kidato cha 4, kidato cha 6, ualimu, kati ya watumishi wote jumla 535,770. Kwa hiyo serikali imewaondosha kazini kwa kughushi vyeti au kutoa taarifa za uongo watumishi 15,578. Lakini pia serikali imewaondoa kwenye orodha ya malipo ya mishahara watumishi hewa 19,708 na hivyo kuiwezesha serikali kuokoa jumla ya shilingi bilioni 19 na 84, bilioni 19 na 84. Kiasi hiki cha fedha kimeokolewa baada ya serikali kuwaondoa watumishi hewa takriban 19,708. Kwa hiyo ningependa sana kusisitiza kwamba hakuna msamaha wowote uliotolewa na wizara yangu kuhusu watumishi wenye vyeti vilivyogushiwa au kuhusu watumishi waliotoa taarifa zisizo sahihi katika utumishi wao wa umma. Kwa hiyo msimamo wa serikali utaendelea kubaki kama ambavyo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais, lakini kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza wakati wowote kwamba hakuna mtumishi aliyegushi vyeti ambaye amerejeshwa kazini.